Tumeshafika Junior Jumbo.
Jamani, mbona mnazidi kunichosha? Hayo maji napata au sipati?
Hapa maji yapo, lakini tukitaka kuyapata lazima tutafute pa kupenya au tupande juu alafu tushuke. Mnaonaje?
Ngoja mimi niwaonyeshe njia. Ah! Yala! Ai! Ih! Yala! Amekaning'ata.
He, maskini, pole ngedere.
Msipate tabu. Njia ya kwenda mtoni hii hapa.
Hii jamani, maajabu haya.
Yelewi, sijawahi kuona tangu nizaliwe.
Ili kupita hapa nitawaulizeni maswali. Nikiwaruhusu kwenda huko mtoni mtarudi saa ngapi?
Ni giza likiingia tu, mimi nitaondoka. Kusema kweli.
Jamani, mimi jua likizama ndio nitaondoka.
Na mimi nitaondoka usiku.
Saa 10:30 jioni.
Safi Kibena.
Amenijuaje?
Amenijuaje jina?
Mmeona eh? Kuweni makini kama Kibena. Saa zipo na zinaonyesha muda vizuri kabisa. Pangeni muda sahihi ili muepuke kusema oh, mapema, sasa, baadaye kidogo. Pangeni muda wenu vizuri. Lazima uwe na muda maalum wa kufanya jambo fulani. Ukisema saa 3 kamili asubuhi au usiku, basi iwe saa 3 kamili. Mtafanikiwa sana. Au hamjui kusoma saa?
Mimi najua kusoma saa na ninapanga mambo yangu sawa sawa. Mimi hulala saa 2:30 usiku kila siku.
Wewe ni binti makini sana. Njoo hapa uwaonyeshe wenzako saa 2:30 kwenye sura yangu. Anza na mshale wa saa.
Saa 2
Sasa malizia na mshale wa dakika.
na nusu naiweka hapa kwenye 6.
Kwa nini sita Kibena?
6 si nusu ya mzunguko wa saa kamili?
Umefanya vizuri mwanangu, lakini usisahau kwamba mshale wa saa pia unahitaji kuwa katikati ya 2 na 3. Mishale yote inazunguka, lakini ule mshale wa saa unazunguka taratibu kuliko ule wa dakika. Mshale wa dakika ukizunguka mzunguko mmoja, huu wa saa unaenda hatua moja mbele. Kwa hiyo mshale wa dakika ukienda nusu na huu wa saa utaenda nusu kati ya namba moja na nyingine. Sasa nionyeshe tena saa 2:30. Haya, pita mwanangu.
Asante Bwana Jiwe la Maajabu.
Na sisi je?
Mkipata maswali yangu mtaweza kupita pia na ninyi.
Sawa Bwana Jiwe la Maajabu, nipe swali.
Sawa. Tuonyeshe saa 2:30.
Saa 2:30. Mbona hakuna 30 kwenye saa hii? Imeishia kwenye 12.
Wengedere, ukiwa unasoma mshale wa saa utasoma saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12 tu.
Eh?
Lakini ukiwa unatumia mshale wa dakika, mzunguko mmoja utakuwa sawa sawa na dakika 60. Umeelewa? Si unajua dakika 60 ni sawa sawa na saa kamili?
Eh?
Safi sana.
Njoo muonyeshe hapa.
Eh? Hii sio saa 2:30.
Ha, nilikujaribu tu. Lakini saa 2:30 ni sawa sawa na saa 2:30.
Aya, nionyeshe nyingine na nitakwambia ni saa ngapi. Hiyo naijua, saa 2:15.
Sasa nani anaweza kuniambia saa 8:15 ni sawa sawa na saa 8 na dakika ngapi?
Saa 1 ni dakika 60 na robo ya 60 ni 15. Kwa hiyo saa 8:15 ni sawasawa na saa 8 na dakika 15.
Zamu yangu sasa. Nipe swali bwana Jiwe, wenye maswali mengi.
Haya, soma hii hapa.
Naona saa 11 na dakika 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Saa 11 na dakika 45.
Kuna namna nyingi ya kusoma muda kama huu. Nani anajua?
Saa 12 kasorobo.
Saa 12 kasoro robo.
And in English we'd say 11:45 or 11:45.
Nimebaki peke yangu hapa. Unajua mimi nimewaacha watoto wajibu kwanza, lakini mimi nafahamu kusoma saa, nafahamu hadi zile za kidigitali. Kasoro robo maana yake zimebaki dakika 15 tu kutimia saa 12 kamili. Nipe jingine sasa, nipe swali gumu bwana jiwe la maajabu, nipe swali gumu. Hiyo ni rahisi bwana, angalia. Saa 6 na dakika 52 au tunaweza kusema saa 7 kasoro dakika 8. Unanichezea mimi hapa.
Wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.